Na huku zikiwa zimesalia siku 7 tu kabla ya mashindano ya CHAN yang'oe nanga, shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza kuanza kuuzwa kwa tiketi za michuano hiyo itakayong'oa nanga Agosti 2 hadi 30 nchini Kenya, Uganda na Tanzania. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya shirikisho hilo, tikiti zinauzwa ni zile za shilingi 200 na shilingi 500. Na wakati huo huo, mataifa yatakayoshiriki michuano hiyo yanatarajiwa kuanza kuwasili humu nchini juma lijalo, huku wakinzani wa Kenya kundini A, Morocco, wakikitaja kikosi cha wachezaji 28 watakaoshiriki katika michuano hiyo ya CHAN. Baada ya kukosa makala ya mwaka 2022, Morocco almaarufu Atlas Lions wanarejea katika mashindano hayo huku wakiangazia kunyakua ubingwa huo kwa mara ya kwanza tangu wafanye hivyo mara ya mwisho mwaka 2020. Kocha mkuu Tarik Sektioui anaamini kuwa kikosi hicho kina uwezo wa kuwania taji hiyo. Kikosi hicho cha Morocco kinajumuisha wachezaji kutoka vilabu tajika nchini humo vikiwemo RS Berkane, Raja Casablanca, Wydad Casablanca na AS FAR. Miongoni mwa wachezaji maarufu waliojumuishwa timuni ni Abdelhak Asal, Ayub Hairi na Reda Haji. Morocco itazindua kampeni ya kundi A dhidi ya Angola Jumapili tarehe 3, kisha itamenyana na Kenya na Zambia.